Leo tena limekuja hili la muhimu kabisa, na mnajua kwamba wilaya zote na ninyi na uhakika mnaona leo mnaitwa hapa eti nasikia kuna walimu wakuu hawajafanya nini, hawajaja, lakini kuna walimu wakuu wamekuja, alafu wamekuja wenyewe, na tumeambiwa sasa mfumo huu tunaenda kufundishwa leo unaenda kuondoa ile mifumo mingi mingi iliyokuwa inatusumbua ili tupate mfumo mmoja ambao kila siku unatakiwa ufanyiwe kazi. Utafanyaje kazi kama hujapata mafunzo sahihi? Tunaomba kila mmoja awe makini na taarifa hasa hizi za mifumo na taarifa zingine zozote utakazotakiwa kutoa bila kulalamika kwamba imekuja katika short notice, imekuja katika long notice, wherever, lakini unatakiwa kwamba taarifa inapohitajika jitahidi kutoa taarifa kwa wakati. Sitegemei kupata kesi yoyote inayohusiana na masuala ya mfumo, kwa sababu tumeamua kuchukua muda wetu kuja kukaa hapa kuwapitisha kwenye mafunzo ya mfumo. Kwa kusema hayo machache, mimi naomba niseme kwamba mafunzo yetu ya mfumo nimeyafungua rasmi. Tumekuja tuhakikishe kwamba tunapokea mafunzo haya na tuende tukayafanyie kazi.
Tunaamini kupitia mafunzo haya ambayo tunayafanya sasa, tutaenda kuondoa changamoto zote hizo, na baada ya mafunzo wale wote ambao walikuwa wasome 100% watahakikisha wanasoma 100%. Niwaombe muwe wasikivu, tunategemea mafunzo haya yawasaidie. Mfumo huu unatuhusu wote. Mfumo huu unazihusu shule za serikali, lakini unazihusu pia shule za binafsi, na ni shule zote za msingi na sekondari. Miongozo ya serikali mnatakiwa muifuate. Hili jambo si la wilaya, ni la kiserikali. Tuliona tufanye mafunzo haya mapema kwa sababu kulikuwa kuna hilo jambo la deadline ya verification ya walimu ambayo ni leo. Tukaona ni vizuri tuyafanye mafunzo haya ili na sisi tumeet kuhakikisha kwamba tunafikia 100%. Lengo la serikali ni kuhakikisha walimu wamekuwa verified kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe kila mtu aone hili jambo ni muhimu na akalifanyie kazi kikamilifu. Zaidi ya kusema hayo, basi niwaombe hapa, mmekuja kwenye mafunzo, mtulie kwenye mafunzo. Mimi naitwa Jasper Sangova, ni afisa elimu vifaa na takwimu wa shule za msingi halmashauri ya wilaya ya Monduli. Ya leo tuko kwenye mafunzo kwa ajili ya mfumo wetu wa CIS, tukitoa feedback ya mafunzo ambayo sisi tulipata kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 kule Morogoro. Tulifundishwa masuala mbalimbali kwenye mfumo wa CIS. Tumekamilisha mafunzo yetu, na baada ya kukamilisha mafunzo na sisi tumekuja kuandaa mafunzo kwa ajili ya walimu wetu, ambapo leo tuna mafunzo kwa ajili ya hayo kwa eneo la Monduli. Sisi mafunzo haya tumeagawa mara mbili. Tunategemea kupitia mfumo huu mambo yanaenda kurahisika, kwamba sasa mwanafunzi akikosa shule hata siku moja tu, mfumo unaripoti moja kwa moja kwa mzazi wake. Lakini tunategemea pia ratiba za masomo za shule walimu watakuwa kupitia mfumo huu watakuwa wanazipata kupitia simu yao. Hata ishu za matokeo hakutakuwa na kazi kubwa ile sana sasa ya kukaa na kuanza kujumlisha kupata mtu wa kwanza, wa pili na kugrade. Kupitia mfumo huu umerahisisha kila kitu. Walimu watafidi tu alama ambazo wanafunzi wamezipata na mfumo utachakata na kujua mtu wa kwanza ni nani na mtu ana grade gani. Kwa hiyo ni mfumo ambao kiukweli unakwenda kumpunguzia mwalimu kazi. Ni mfumo ambao unakwenda kurahisisha upatikanaji wa taarifa. Tunajua taarifa na takwimu ni msingi wa maendeleo ya elimu.
Naitwa Mwalimu Victoria Andrew Lombo, ni mwalimu kutoka shule ya msingi Migombani. Mafunzo haya yanahusiana na taarifa nzima kwa ujumla ya taarifa kwa walimu na taarifa kwa wanafunzi. Nilichojifunza leo nimekipenda kwa sababu nimeona urahisi wa ujazaji wa taarifa kwanza kupitia mfumo, tofauti na ujazaji wa taarifa kupitia labda makaratasi au tunaita hard copy kwa na nyingine. Pia taarifa za mwalimu anapojaza pale, ninaona taarifa zile sio rahisi kubadilika mara kwa mara, kwa sababu ukiingia tu kwenye mfumo, hata kama mwalimu hayupo na unahitaji taarifa zake, unazikuta zote. Kwa hiyo mafunzo haya yamenisaidia na nitaenda kuwaelekeza walimu wenzangu kutumia mfumo huu wa SIS, kwa sababu nimeona pia unarahisisha zaidi tofauti na huko nyuma tulivyokuwa tunafanya kupitia hard copy.
Kwa majina naitwa Mwalimu Filipo Anthony Kadege, mwalimu mkuu shule ya msingi Olarash. Hudhuria katika mafunzo ya mfumo wa SIS Mfumo ambao utakuwa unatusaidia kupata taarifa za kila siku shuleni, ambao mfumo huu ukikaa vizuri hata utatusaidia kuweza kuona kuwa shule inapata maendeleo namna gani, inasimamia utoro namna gani, sababu utakuwa unaonyesha mahudhurio ya wanafunzi na jinsi ambavyo wanafunzi wamekuwa wanatoroka na wale ambao hawatoroki tutakuwa tunawaona. Lakini pia kutakuwa na taarifa nyingine kwenye mfumo, kwa mfano ratiba ya masomo. Kwa hiyo kwenye mfumo pia mwalimu atakuwa anaona ratiba ya masomo, lakini mfumo huu kwa vile tutakuwa tunaufanyia kazi kila siku utasaidia pia wazazi kuona jinsi ambavyo watoto wanahudhuria shuleni. Kama mtoto wake ahudhuria ataona, lakini utamsaidia mzazi pia kuona matokeo ya mtoto wake katika mitihani ambayo inakuwa ikifanyika pale shuleni. Mfumo huu sisi kama walimu tunaona ni mfumo ambao utakuwa ni msaada katika sekta hii ya elimu, sababu utakuwa pia unaonyesha takwimu mbalimbali katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya TAMISEMI.